Goalkeeper PROMODE Mfungo Cup Baje. Hivi sasa tunakwenda kwa top scorer. Top scorer huyo ameshapiga picha ya kumbukumbu pale akiwa na chief. Chief huyu Abdirazaka anamwambia kazi kuntu kabisa. Athman Fambo kutoka Timbwani Alikoni, mfungaji bora wa michuano hii. Hivi sasa tunakwenda kwa best player, yaani yule mchezaji bora zaidi katika michuano hii, Mahmuda Mave, best player PROMODE Mfungo Cup. Haya, best player huyo.
Wallahi hiyo stand yako nitoma chemi Sheikh.
Nini?
Hiyo stand yako nitoma timing wallahi.
Mohamed Mave, best player. Discipline FC Bash.
Haina shida lakini
Discipline team FC Bash.
Ah? Haina shida bwana.
Time haiko nasi.
Hata si live hii.
FC Bash. Discipline team FC Bash. Kama uko karibu njoo uchukue zawadi yako. Alafu wale fourth runners up. Fourth runners up. Timbwani Villa mkuwe mnasogea karibu. Fourth runners up. Anachukua zawadi sasa ya discipline team ya FC Bash. Moja kwa moja bila kupoteza muda tunakwenda kwa fourth runners up ambao ni Timbwani Villa kutoka Likoni. Fourth runners up, naona coach wa Timbwani ameshaweza kufika hapa. Itakuwa chairman Alamina anamkabidhi zawadi ile. Haya.
Unataka kuchukua zawadi? Ah, basi nenda huko.
Fourth runners up. Naona Hamid Bagozi anampa mpira na zawadi pale mfuko kutoka naye. Hapa Action Boys ya kutoka Floringi, coach Pele. Third runners up Action Boys. Coach Pele. Coach Pele. Third runners up Action Boys itakuwa anapewa kombe maridadi kabisa. Haya, anapata picha ya kumbukumbu pale kutoka kwa Isa IP Man. Coach Pele. Haya, second runners up Nabada FC. Bila kupoteza time, naona captain wa Nabada, Captain Yusuf, anakwenda pale kuchukua zawadi ya second runners up. Kombe linameremeta aisee, kombe zuri, kombe la Pro Madini limetoka Uturuki. Haya, Nabada FC second runners up wanapata picha ya kumbukumbu pale. Nabada FC, congratulations Nabada FC. Haya, bila kupoteza muda hivi sasa twende kwa mabingwa, champions, champions, champions. Wapi kelele ya Fayazi wewe? Sijasikia bado, iko kinyonge kabisa hiyo. Wacha tuone mwanzo Nabada wakiondolewa hapa. Wamepewa mfuko wa PROMODE, kombe, mpira na zawadi kuchukuchu. Haya, hivi sasa tunakwenda kwa champions, mabingwa wa PROMODE Mfungo Cup 2023. Ngoja zuia kiasi. Wapi nduru ya champions wewe? Haya, Fayaz FC champions PROMODE Mfungo Cup 2023. Fayaz FC. Haya, wachezaji wameshafika hapo. Naona Captain Abuga, Ali Mzee wanapata picha ya kumbukumbu wakiwa na Sheikh Ador pamoja na Chairman Alamin. Haya, Fayaz champions PROMODE Mfungo Cup. Haya. Tuweze. Haya, tuzuie kiasi jamaa, tuzuie kiasi.
Anataka kusalimia.
Ya kuogelea baharini, mashindano ya baskeli, mashindano ya mpira. Haya ndio mambo ambayo twapenda sisi wazee na wenye biashara. Hakika ndugu yetu Muhammad na mwenzake Anwar kwenye masala ya kuwasaidia vijana na youth wameshika bendera mbele kabisa. Twataka wenye biashara wengine wafuate mfano huu wa kheri, na ingawa kidogo hapa na pale kwenye mechi ya mwisho hii leo ilikuwa kuna hasira, lakini twashukuru vijana wameonyesha usportsmanship wao kwamba hakika ni watu wa sports, wakaweza kujicontrol hasira zao na tukamaliza kwa kheri na kila mtu akapata zawadi yake. Na tukua nafasi hino kwa niaba ya wote waliokuwa hapa kuwashukuru sana tena sana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwashukuru Muhammad, Anwar na PROMODE na hususan kamati inayosimamia kiwanda hichi. Miaka ya nyuma ilikuwa hakuna mambo haya hapa, ilikuwa ni mambo machafu, mambo ya chokoraa, mambo ya watu kumwaga taka. Leo si kiwanda tena hichi. Leo kiwanda kina sura mpya, kina sifa mpya, na tuomba inshallah siku za mbeleni watuwekee nafasi ya wanawake kufanya walking, hata kama ni alfajiri, hata kama ni jioni, na wanawake waweze kuona faida ya hichi kiwanda inshallah. Kwa hayo tuwashukuru sana, na kwa sababu ya wakati, jazakumullah khairan. Mea pe mea. Mea.
Protocol ikimaliza, Mheshimiwa Balozi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Hakika leo ni siku furaha yetu, ni furaha kubwa leo kuwa kiwanjani hapa na kuona tumeweza kutimiza mfungo wetu kwa salama. Na katika mchezo siku zote kuna mshindi na mshindwa. Haimaanishi ukishindwa wewe hukucheza vizuri, lakini huwa sio siku yako. Kwa hivyo mimi ningewaomba ndugu zetu walioshindwa leo wasichukulie wao wameshindwa, pia wamecheza mchezo mzuri, lakini leo sio siku yao. Mheshimiwa Bwana Balozi, mimi nimeona, mimi nilikuwa ofisi kama meya na kiwanja hiki kilikuwa chiko na tulijaribu kudhibiti kusiingie watu wabaya, lakini nashukuru wenzetu waliokuja sasa, kamati ya Makadara Ground wanafanya kazi mzuri sana, wanafanya kazi mzuri, lazima tukubali. Ni sisi sasa tusiwachie PROMODE peke yake, ni lazima na makampuni mengine ya yetu yatoke na sisi pia tutoke, na pia tutapeleka maombi. Mimi kama former mayor kuomba baraza, maanake hiki kiwanja si cha baraza, ni cha Waislamu, lakini baraza wana jukumu kubwa pia kuweza kusaidia hiki kiwanja. Kwa hivyo tutawaomba baraza hiki kiwanja chifungwe kwa muda wa miezi 6 au 5, kitiwe nyasi, kiwe ni kiwanja kama vya vingine ambavyo watu wanachezea.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo mimi yangu ni kuwapongeza sana PROMODE, Mwenyezi Mungu atawajazi, lakini muendelee, msichoke, na inshallah mwakani nafikiri tutakuwa sote tuko pamoja.
Inshallah.
Shukran, jazakallahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.